23 Juni 2024, mkazi wa wilaya yako ya Ubungo Edgar Mwakabela maarufu kwa jina la Sativa alitoweka na kupatikana mkoani Katavi porini Hoi bin Taban akiwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake na kujeruhiwa vibaya. Kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya
Hem, zungumza kama mkuu wa wilaya, kama mkuu wa wilaya,
ya Ubungo, ni nani aliyemteka Sativa?
kama mkuu wa wilaya. Jambo hili sasa hivi halipaswi kujadilika kwenye kipindi hiki.
Kwamba kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama na raia wa kwako ana kuhusu aliyemteka Sativa, na msimamo wako ni upi kuhusu utekaji ambao huenda unaendelea?
No comment. No comment. No comment. No comment. Msimamo wangu, wajibu wetu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea, na kazi ambayo tunaifanya kwa uweledi na ufanisi mkubwa, na tutaendelea kuifanya. Wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha wananchi wote, raia wanakuwa salama, wao na mali zao, lakini shughuli za kila siku za uzalishaji zinaendelea bila ya kuwa na wasiwasi wowote wa hatima ya maisha yao.
Ofisi yako sasa ina mpango gani kuhusiana na huyu mkazi wa wilaya yako aliyetekwa?
Kuhusiana na nini? Ofisi yangu ina mpango gani? Jambo hili liko katika level gani?
Na wewe kama ukiwa mkuu na kamati wa ulinzi na usalama, ulikuwa aware na utekaji wake?
Ili ofisi yangu nimekwambia hivi, mpango wetu ni kuendelea kuimarisha mpango wetu ni kuendelea kuhakikisha mpango wetu, naendelea kusisitiza mpango wa serikali siku zote ni kuendelea kuwalinda raia na mali zao.
Hivyo hauna comment kwenye utekaji wa mwananchi wako na hujui nini kinachoendelea kwenye swala la utekaji wa
No, no comment, no comment, no, no comment, no comment,
mkazi wa wilaya yako.
no comment.
Maana yako sasa ni nini ikiwa kama wewe ndiye mwenyekiti?
Maana yangu,
Mara kadhaa hapa tumezungumza na umesema wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, usalama wa wananchi wako.
maana si, mimi kwanza si muumini, si muumini wa kutumia neno mwenyekiti. Ndio maana nimekusisitiza sema mkuu wa wilaya. Ukuu wa wilaya unatosha, huna ulazima wa kutumia mwenyekiti.
Ni sawa, lakini tutumie hili swala la ulinzi na usalama kwa sababu kilichotokea ni raia wako kutekwa.
Mimi ni mwenyekiti. Kwa nini unakimbilia kwenye ulinzi na usalama? Kwa sababu mwenyekiti, kwa kuwa kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya msingi, ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, ni mwenyekiti
Na mwenyekiti na kuu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama
yani tafsiri ya kuwa mkuu wa wilaya tunadili na vitu vingi.
Ambao una jukumu kuu la kuhakikisha kwamba wananchi wote wako salama.
Wajibu wa serikali yoyote, nchi yoyote duniani, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali ni kuhakikisha unalinda usalama wa raia na mali zao.
Nani sasa aliyemteka Sativa? Nani aliyemteka Sativa?
No comment.
Na hujui aliyehusika na utekaji wake, na hata sasa utaki kufuatilia ama kufahamu ya kwamba mwananchi wako huyu anaendeleaje.
No comment. No comment. No comment. No comment.
Na vipi kwa wale sasa ambao wanasema kwamba utekaji huu unafanywa na serikali?
No comment.
Kisiasa, najua hili swala tulizungumza hata mara ya mwisho tumezungumza na wewe, swala la katiba mpya halitaondoka. Unaweza kuwahakikishia Watanzania au kutoa ahadi kwamba kabla hujaondoka madarakani Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Nini nihakikishe hilo? Kwa nataka nihakikishe hilo?
Kwa sababu watu wanadai kwamba hii katiba imepitwa na wakati.
Basi niachie mimi na Watanzania tutaelewana.
Kwa hiyo katiba itakuwepo.
Si issue ya Tanzania, mimi na Watanzania tutaelewana.
Watanzania wanasema wanataka katiba.
Wamekwambia wewe?
Kwa sababu kwa mfano ajenda ya Chadema na hata wafuasi wa Chadema wenyewe wanasema kwamba kukamatwa kwa Freeman Mbowe ni kwa sababu alikuwa ameanzisha vuguvugu la kudai katiba mpya.
Ala. Kwa hiyo hilo ndio kosa aliloshtakiwa nalo, si ndio?
Wafuasi wake wanasema hivyo, wanadai hivyo.
Wafuasi wake wanasema hivyo. Basi nenda kawaulize wafuasi wake.